Muone commitment ya rais wetu anayowarahisishia kufanya kazi watumishi wa umma ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Swala la uadilifu na uaminifu ni muhimu sana kwenye eneo hili. Hiyo ndio message yangu ya msingi. Uadilifu na uaminifu kwenu ni muhimu. Nataka niwaambie wazi, hatuna mzaha na mtu ambaye si mwaminifu, sio mwadilifu kwa fedha hizi za serikali, ziwe ni mapato ya ndani au mapato ya fedha zinazokuja kutoka serikali kuu moja kwa moja. Narudia tena, serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, haina mzaha na mtumishi wa umma ambaye si mwadilifu wa fedha na mali za serikali, ikiwemo na fedha ambazo sasa nimezitamka hapa na zile zote ambazo zinakuja hapa. Ni wajibu wa halmashauri, wakuu wa idara kuhakikisha kwamba fedha inayoletwa kwenye idara yako inasimamiwa mpaka sarafu ya mwisho. Ni wajibu wa mkurugenzi kujiridhisha pia fedha inayokwenda huko inatumika yote kwenye miradi. Na ni wajibu wa baraza la madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wetu baraza la madiwani, kila fedha inayoingia kwanza tuijue zimekuja ngapi, kwa ajili ya nini na zinakwenda wapi, tukazisimamie sote, jengo likamilike. Kesho itakwenda kwa mwingine, kesho kwa mwingine, kesho kwa mwingine. Miaka mitano kila mmoja atakuwa na kitu cha kusema. Fedha yake hiyo lazima ikamilike. Na Mheshimiwa Diwani, usikubali jengo linalojengwa kwako lijengwe chini ya kiwango. Kila kinachojengwa kinakuwa na thamani ya pesa. Kama ni jengo unaliona la 100, shilingi milioni 100, unaziona kabisa milioni 100. Unasema milioni 100 hii kweli. Hawa wafugaji wako hapa Nachingwea. Wafugaji hawa na wakulima wanasongamana huku huku ndani. Hatuwezi kuwaambia hamtakiwi kuja Nachingwea. Hawa ni Watanzania wanafanya kazi ya mifugo muhimu. Maafisa mifugo, nenda mkatoe elimu ya ufugaji bora na msimamie maeneo yao ya malisho. Matamanio yao ni nini? Je, sisi nafasi yetu ikoje? Kwa nini msiwaaloketi? Na makatazo ya mara kwa mara, kwanza hairuhusiwi shamba lenye mahindi ya chakula ukapeleka wanyama kwa makusudi ili wale mahindi, alafu wilaya iwe na njaa. Sasa hili mnataka asimamie waziri mkuu? Hili nalo nije toke huko nije nisimamie. Afisa kilimo upo, afisa mifugo upo. Kwa nini nyie msistruggle kuhakikisha hili linakwisha huko kabla hata mkuu wa wilaya ajaje? Nyie wenyewe mnafanya nini? Unajua message yangu kwa watumishi wa umma, hakuna sababu ya wananchi kulalamikia kukosa huduma mzuri kwenye sekta ambayo wanaifanyia kazi.